Washukiwa watatu ambao walikuwa wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kuibia benki ya KCB tawi la Thika shilingi milioni 52 wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4. Washukiwa hao walikanusha madai ya wizi wa hela hizo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 kila mmoja wao. Hakimu wa mahakama ya Thika Theresa Murigi alitoa uamuzi huo na kusema kwamba washukiwa wanapaswa kuwasilisha pasi za usafiri katika mahakama. Halford Munene Marakaru mwenye umri wa miaka 32, kakake Charles Mwangi Murakaru mwenye umri wa miaka 30 na binamu yao Julius Ndung'u Wainaina mwenye umri wa miaka 32 pia wanakabiliwa na shtaka la pili la kupatikana na shilingi milioni 17,135 katika mtaa wa Joyland eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 14 mwezi wa Disemba na kusikizwa tarehe 29 mwezi Machi mwaka ujao.
Prosecution, the two reasons for objecting the release of the accused persons on bond are: 1, the accused persons are a flight risk. 2, they will interfere with the witnesses. As regards the issue that the accused persons are a flight risk, no evidence was tendered before court to prove that the accused persons are a flight risk. The prosecution did not endeavor to demonstrate that the accused persons were a flight risk. The court was also not informed that they were likely to abscond as they had no fixed places of abode. As regards to the issue of interfering with witnesses, the prosecution was under an obligation to avail evidence in that regard.
Kwa